Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko ni kwamba serikali na washirika wake wa maendeleo imeweka mikakati ya kutekeleza mifumo ya tahadhari za mapema. Hii ni kuhusiana na majanga.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na maendeleo ya kikanda, Beatrice Askul Moe alisema mashirika ya serikali na yale yasiyo ya kiserikali yako makini kushughulikia dharura zinazojiri.
Ripoti iliyowasilishwa na halmashauri ya kitaifa ya kushughulikia majanga ilionyesha kuwa iwapo mvua ya masika ya kati ya mwezi Machi na mwezi Mei haitakuwa ya kuridhisha, takriban watu milioni 1.8 katika kaunti 15 watakabiliwa na ukame.
The government is prepared to take care and feed the affected population of 1.8 million people.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na maendeleo ya kanda, Beatrice Askul anasema serikali inaweka mikakati ya kukabiliana na mikasa yoyote inayoweza kutokea.
The projection is good because it helps in preparedness for both the partners, because you heard them say they are all in one way or another participating in the climate change management, they are also participating in resilience, they are also participating in humanitarian.
The Ministry of ASALs are 23 counties among the ASAL. So basically the entire ASALs country will be affected, and at times it even crosses over to beyond the ASAL counties that would get affected if the rains fail.
Waziri alitoa wito kwa washirika wa serikali wa kimaendeleo kuendelea kupiga jeki miradi ya maendeleo ya serikali, kutoa msaada wa kibinadamu na kuweka mikakati ya kuhimili majanga katika maeneo kame.
And even for us as a ministry to keep track of what every partner is doing, where and which activity in every part of the ASAL counties.
Matamshi hayo yalitolewa wakati wa mkutano wa mashauriano wa washirika wa kimaendeleo wa serikali uliojadili athari za mabadiliko ya hali ya anga na mbinu za kuimarisha uhusiano katika kuianisha miradi na mipango ya serikali.